Matunzo gani ambayo mtu anatakiwa awe nayo kwenye natural hair? Kwanza isiharibike, lakini pia kuna ile damage ya moto tukiwa tunapasi labda zinakuwa zinapepea pepea. Ni kitu gani ambacho labda mnamshauri mteja wa natural hair au pia huduma gani mnawapa ili kuweza kutunza nywele zao vizuri?
Kwanza kabisa mtu anachoea ni mtu ambaye anahitaji usafi nadhani kuliko mtu hata mwenye nywele zenye dawa, kwa sababu nature ya nywele za natural ni rahisi sana kupata madhara kama ulivyosema. Kwa hiyo kwanza matunzo yake ni katika kuhakikisha anaosha nywele zake mara kwa mara anavyosuka.
Okay.
Watu wengi ni wavivu sana sasa, wadada tunavyoenda kubadilisha mtindo wa nywele, kutoa ile gharama kwa ajili ya kuosha nywele, anaona ni kitu simple, kwa nini nioshe? Kwa hiyo unakuta mtu ameenda amefumua, anaona nisuke hivyo hivyo, au amefumua nyumbani anafika aoshi, au anaoshea nyumbani. Lakini unakuta anavyofanya hizo huduma, anavyozikwepa, maana yake ndo anaziletea nywele zake shida. Kwa hiyo inatakiwa kwanza awe anaosha mara kwa mara kila anavyobadilisha aina ya misuko. Lakini kitu kingine ni vizuri sana wanashauri kwa mtu mwenye natural hair asipende sana kubodrai nywele. Yes, asukie mbichi au akaushe na vitambaa au mataulo masafi.
Okay.
Yes, lakini pale panapobidi sana amebodrai, basi ahakikishe anapokuwa amemaliza kubodrai, basi asipake mafuta ambayo hayaendani na natural hair, kwa sababu kuna mafuta ya nywele ambayo, yes, ambayo ni mazuri kwa natural hair, lakini kuna mafuta ambayo ni mazuri kwa nywele za dawa.
Hatari.
Sasa kuna mwingine unakuta ni dada anasuka, lakini kila akienda saluni yeye akimaliza kuosha ni yuko tayari kupakwa yoyote. Yeah, kwa hiyo unakuta kuna mafuta mengine unakuta yanamletea shida.